Nilikuwa nasubiri kwa kipindi kirefu sana watu wapungue katika huu msiba ili nipate kuongea na wewe. Nihitaji kujua tu kifo cha kakaangu yaani kimesababisha na kitu gani? Maana haiwezekani mtu ghafla wewe ndio pekee uliobaki ambaye natumaini kabisa utaniambia ukweli.
Dada, ukweli kuhusu kifo cha rafiki yangu.
Ili dude nalijua vizuri. Alafu sasa ili dude nilikuwa nalicheza Afrika Mashariki. Ili dude mimi nalicheza mpaka kule Kenya wanitaki. Pale Rungarunga, pale Rungarunga kuvuka kwenda Mombasa sitakiwi pale. Ukifika pale migration, ukiangalia tu ukuta wa kushoto utakuta kuna picha yangu imeandikwa Mkojani, imewekwa drafting, nimeambiwa siruhusiwi kuingia. Kuna siku bwana nililipiga kuanzia pale Rungarunga nikasogea, kuna kijiji kimoja kiko mbele kinaitwa Msambweni. Hapo pamejaa waduruma tu hapo, waduruma na wadigo. Nikapiga pale nikachukua ushindi, nikasogea mbele, kuna kijiji kinaitwa Ukunda. Hapo shakaribia na Mombasa town, bado uko nyuma nyuma kwa mkono wa kushoto huko kuna mabichi kibao. Kuna bwana mmoja ni marehemu alikuwa anaitwa Malcolm X, alikuwa na bichi yake kule. Bwana sikio mkewe alikuwa mzungu Mjerumani. Nilipiga draft mpaka ule Ujerumani, nywele zikawa zinapeperuka zinaingia kwenye bahari. Dude hili hili. Ukisogea pale sasa ndo anafika nani pale Mombasa mjini pale pakuvuka pale katika ile pantoni ile feri yao wenyewe wanaita feri, ndio unavuka pale Likoni pale unakwenda upande wa pili pale town pale kuna sehemu moja sasa inaitwa Mwembe Tayari. Hapo Mwembe Tayari ndio stendi ya mabasi ya Tanzania pale utakuta ile Simba Mtoto, Tahmidi, Tawakal, Falcon yale. Bwana pale ule makondakta wote hawantaki pale. Nikifika, Mkojani upandi gari ili wewe unatufunga sana kwenye draft. Mimi nalipiga sana kule Maungu, Kisauni, Mariakani, sijui Magogoni, Potrizi, yani kote kule Nyari Beach. Pale Nyari Beach pale pana vidada vya kizungu wananijua. Funti Jesus Beach kote, yani Mombasa nzima wananijua kwa ajili ya ile dude. Sijawahi kufungwa.
Bwana Mkojani, unanikumbusha kuna mzee wangu mmoja yupo Chole huko, anaitwa Shabani Mwelesi. Ana kauli yake moja anasema mlimira dole. Yaani unalimia kidole. Acha maneno, cheza.
Mimi mlimira dole?
Mlimira dole.
Maneno mengi.
Haya.
Maneno mengi.
Mimi si mlimira dole.
Maneno mengi, ushapigwa supa hapo.
Si nishapigwa supa.
Umeshapigwa supa.
Haya.
Haya twende. Endelea. Mimi nakula. Uone?
Hebu hapo.
Mimi nakula tutafunga supa.
Hebu.
Tena tena. Sharubu tu, unaweka sharubu tu. Huna mchezo wowote eti ndo bingwa. Ndo bingwa wenu?
Umenifunga supa.
Hiyo supa.
Umenifunga supa.
Bila chenga.
Bwana kanifunga supa huyu.
Bila chenga, haujaona?
Supa. Supa si ndo magoli 12.
Liko wapi tena? Sukuma kete.
Wewe unanifunga supa bila adabu. Utu uzima usije kufungwa supa. Utaona.
Nione vipi tena?
Hamna ukweli wowote zaidi ya kuwa ni mipango ya Mungu tu dada.
Kaka, sawa, Mungu naye ana mipango yake, lakini nafsi yangu bado.
Nikwambie kitu kimoja dada. Kifo sote tumeumbiwa na kila mtu atakwenda kwa ahadi. Mara nyingi inapotokea tukio kama hili, utasikia mengi. Waongeaji wataongea, wasemaji watasema, wazungumzaji watazungumza. Lakini Mungu mwenyewe ndo anayejua. Vile vile kufa, mtu unaweza kufa sehemu yoyote. Unaweza ukatembea barabarani tu ukafa. Unaweza ukapanda kwenye gari na gari isipate ajali.
na wewe peke yako ndo ukafa. Na cha ajabu zaidi, inaweza ikatokea hata hospitalini. Unakuja kuambiwa tu yule muuguzi ameanguka, amekufa na mgonjwa amebaki. Kwa mimi nafikiri ni mipango ya Mungu tu dada. Tunachopaswa ni kumwombea. Tumeshamaliza msiba, ndugu washatawanyika. Sisi tunachopaswa kuangalia ni maisha yanayoendelea sasa hivi. Tutaendeshaje familia yetu? Sio kuanza kufikiria tena imani nyingine zisizohusika. Tutakuwa tunamkosea Mungu. Na hata yeye huko alipo anatakiwa sisi ndo tumuombee dua. Sio tuanze kuzungumzia mambo mengine yasiyohusika. Sijui umenielewa dadangu. Sawa? Naomba nielewe. Sawa? Mimi nafikiri nimemaliza. Basi acha nitoke, watakuja kina Bashiru hapa kuchukua sahani zao.
Bwana.
Ah, karibu bwana, shikamoo.
Marhaba bwana, vipi bwana?
Kwema ndugu yangu.
Mambo mazuri eh?
Salama kabisa mzee wangu.
Haya ndo maharage ya Mbeya maji mara moja.
Ni yenyewe babangu, yaani maji mamoja unakula kabisa ndugu yangu.
Eh.
Mm.
Haya ndo maharage ya soya.
Yenyewe mzee wangu. Karibu sana mzee.
Ah bwana, asante, safi sana. Hivi wewe njugu mawe huna?
Njugumawe zimeniishia lakini saa 6 zitakuwepo mzee wangu.
Eh.
Eh, hizi zimeniishia.
Na karanga mbichi.
Na karanga mbichi zimeisha sasa hivi, ila jioni saa 10 kumtuma hata mtoto zitakuwepo mzee wangu.
Haya basi bwana, ujitahidi papatikane karanga mbichi bwana.
Zitakuwepo mzee wangu.
Eh, sisi wengine zile karanga mbichi tunakuwa tuna shughuli nazo. Nikishapata karanga mbichi naenda kutafuta madafu, natafuta soda nini.
Sawa sawa.
Eh, mwenyewe najua najibusti vipi bwana eh.
Jioni zitakuwepo mzee wangu.
E, uweke basi bwana.
Pamoja mzee wangu.
Viwembe vipo?
Viembe vipo, vipo viembe. Vipo viembe mzee.
Kweli kweli. Bwana, mimi pia nikupongeze, nikupe hongera na duka lako. Maana hatukupata muda wa kuongea, mambo yamekuwa mazuri bwana. Maduka hapa yalikuwa mawili, kulikuwa na ujeuli wa hali ya juu.
Ndio.
Lakini sasa hivi maduka yanaongezeka, bidhaa zimejaa. Haya ndiyo maendeleo tunayoyataka katika kijiji chetu.
Ndio ndio.
Sijui umenielewa bwana Mebe.
Nakuelewa mzee wangu.
Sisi tunakutakia kila la kheri bwana. Sisi ndio NMG wetu, tunakutakia kila la kheri, mambo yawe mazuri, pawe bulbul hapa.
Asante sana.
Itoke kuwa duka la kawaida lije kuwa duka la jumla.
Yaani jioni zipo.
Sasa bwana wewe unga robo bei gani?
300 ndugu yangu.
Bwana mimi na 250 bwana, hebu nisaidie bwana.
Unga shilingi 300.
Sawa sasa nipimie shilingi 50 nitakupitishia baadaye.
Mzee, nimekuambia unga shilingi 300.
Sawa nimekuelewa, nimekuelewa. Shilingi 50 nitaipitisha baadaye.
Mzee wangu iko hivi. Hapa mimi nalipa kodi. Hii nyumba sio ya kwangu. Kodi nalipa, TRA nalipa, kila mwaka lazima nilipe kodi. Unanielewa? Kwa hiyo mimi hiyo 50 ndio faida yangu, mimi ndio nilipe kodi, ndio nilipie TRA.
Sasa
Kwa hiyo utaratibu wa kukopesha mimi hapa sina.
we Mchaga eh?
Ndio.
Sasa usilete uchaga katika vyakula bwana. Uchaga wako peleka huko huko. Wewe mimi nimekwambia ndugu yangu nisaidie bwana. Nina shilingi 250. Imefeli shilingi 50. Niende nyumbani kweli nikatafuta shilingi 50 nife na njaa, hali yangu sio nzuri mpaka nakuja kuchukua unga robo. Si kama naenda kupika vijiuji tu na kijimboga changu cha jana niangalie angalie na injinia vipi nipate riziki bwana. Hebu acha mambo yako ya uchaga bwana.
Sasa mzee wangu wewe ambacho kielewi ni kitu gani? Nimeshakwambia utaratibu wa kukopesha mimi sina.
Ah, mimi nimekwambia shilingi 50 nakuletea kosa.
Iko hivi, kukopesha mteja ndio njia ya kumpoteza. Bana mimi sikopeshi na utaratibu kwangu mimi sina.
Usinitetemeshe bwana, ninachokwambia shilingi 50 nitaleta. Sisi wazaliwa hapa, mnakuja tunawaona, nikimbia mji wangu kwa ajili ya shilingi 50. Unakosa utu. Shilingi 50 tu inakutoa imani. Na 250 kunipimia unga robo, nikakuletea 50 yako baadaye au kesho. Utaki?
Sasa mzee wangu naona unanifokea kwenye ofisi yangu.
Asona kufikia nakwambia ukweli bwana, usinitetemeshe bwana. Shilingi 50 inakutoa utu.
Bana ondoka, sikopeshi mzee vipi?
Na 250, 50 nitakuletea.
Usiniwekee gundu bana kwenye biashara yako bana.
Utaki eh? Utaki eh? Nasemaje utaki eh? Sasa utaona.
Nione mara mimi naona kila siku nakwambiaje usiniwekee mikosi kwenye biashara yangu, ondoka bana.
Wewe utaona.
Wewe mzee ondoka bana. Mzee nakuheshimu.
Wewe utaona.
Wewe vipi wewe?
Hodi hodi. Hodi hodi. Ngoja. Njoo njoo njoo.
Vipi mzee?
Shikamoo mzee.
Marhaba, kwema?
Kwema, habari za hapa nyumbani?
Salama.
Sasa huu unga huu ni robo ambao umeagiza robo kutoka kwa Mbembe. Mbembe anaumwa sana, naomba tusaidie tafadhali mzee wangu. Tusaidie ndugu yangu.
Kamwambie si utaki uonga. Si nilitaka unga akanikatalia, yeye anajua hela. Kamwambie si utaki uonga. Si Mbembe?
Ndio.
Si yule Mchaga pale dukani ambaye hana adabu, anakuja kwenye miji ya watu kuja kutafuta maisha, lakini anawasahau wenyewe watu wazima wazee.
Ndio. Ndio.
Huu mji ni wa kwetu, tumerithishwa na marehemu babu zetu, mji wetu. Shilingi 50 na mtu utu. Nimemwambia kabisa katika unga robo imefeli shilingi 50. Anakataa katu katu na kunitolea maneno mabaya. Kamwambia unga si utaki.
Mkojani yule kama mwanao, kama ndugu yetu, naomba tusaidie. Basi nisaidie kwa niaba yangu basi.
Yeye si Mchaga, sikatumwa hela. Yeye si ndo hela inamnogea na sura ya baba yake hela. Tufanye sasa sura ya baba yake ndo imewekwa yeye kwenda ile hela. Tufanye ile hela sasa ndo ya kwao, kachanjiwa hela, katoka Moshi kaja kutafuta maisha huku kinguvu. Si Mchaga yule.
Ndio.
Afu Wachaga wanajifanyaga kwenye hela, wao ndo wanajua hela, wote wanatuona maboya na sio huyo, wako wengi tu Wachaga tunawajua kwenye hela wanajifanya namna gani.
Na kisa wote.
Wanajifanya wao ndo uko wao wa hela. Kamwambie si utaki huo unga.
Tafadhali kama mwanao tusaidie.
Mnasemaje baba? Si utaki huo unga.
Mkojani, naomba tusaidie. Ile kama ni mtoto wako, ni kama ndugu yako, naomba tusaidie. Tuweze tusije kumpoteza ndugu yangu. Tusaidie. Chukua tafadhali.
Ah, subiri.
Ah, sawa. Nikufuate ndani.
Msubiri hapo hapo.
Haya. Tusaidie mwanetu.
Ah, ukifika kampake pake usoni.
Usoni? Ah, asante, asante sana.
Ah.
Ah, sawa.
Hiyo ndo dawa yao. Ananiletea uchaga wake mie. Mimi sio Mchaga lakini nakupa chuma kimoja unatulia, silete habari zake za kijinga jinga. Wewe shilingi 50 na kutoa utu. Wachaga vipi kwenye hela? Yaani wenyewe wanaona sifa, ukiambiwa Wachaga asili yao ni mali, kwamba wao Wachaga ndio wanajua kutafuta hela, wapate hela peke yao, wenzao wote wanaona maboya, wanaona hawana akili. Afu Wachaga wengi tunawajua. Kuna wengine wapo Kariakoo huko, kina John Chua, kina Sam Bongo Movie. Tunaletea na uchaga uchaga tu kwenye maisha.
Mkojani yangu, Mkojani, Mkojani,
Be mume wangu. Pole. Pole. Utakuwa sawa, sawa?
Mkojani,
Utakuwa sawa, pole.
Shemeji.
Karibu shemu.
Vipi?
Mkojani.
Kama unavyoona, hali inazidi kwamba bado inazidi kuwa mbaya.
Mgonjwa anaendeleaje?
Kuna nini hicho?
Dawa hii.
Mandondo,
Niambie.
mke
Mume wangu.
Mbembe.
Ndondo,
Kuwa makini sana ndugu yangu. Na hapo umekuja kijijini, umekuja kutafuta. Na unakuja kutafuta hao uliokuta hawa wanajua kila kitu hapa kijijini. Kwanza mnasaidiana. Si ndio? Wewe una biashara, wao wanakuja kununua bidhaa. Wao wanapokuja wanahitaji lao, hata kama umepata hata shilingi 50 hata shilingi 100, unabidi uwapatie. Mnaelewa ndugu yangu, usiwanyime. Unaona ndugu yangu, kwa sababu hao wote wanaokuja hapo wanakuchangia wewe ili uwezo kuinuka juu. Umeelewa ndugu yangu?
Mandondo, mimi naweza nikasema wewe ni kama ndugu yangu sasa hivi. Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Sawa, lakini wewe unabidi ujiongeze. Wewe ni mtu mzima, una mke tu, na duka lako liko pale. Bwana, sisi ni kama ndugu, tushakuwa kama ndugu. Kuwa makini sana na biashara yako. Usimnyime mtu bwana. Riziki ile imetoka kwa Mwenyezi Mungu ujue. Mwenyezi Mungu atakachukua muda wote. Uwe mwangalifu. Kuwa makini. Ufwa, yaani utaenda mbinguni. Umesikia shemeji? Yakina mume wao. Ongea na mume wako. Ongea na mume wako. Mubwire magambo gone, mwambie mambo yote.
Mume wangu, kama alivyosema shemeji, sisi hapa tumekuja wageni.
Ndio.
Sawa eh? Na hapa ndo tu kwanza tumeanza maisha. Hem, jaribu kuwa karibu na watu. Sawa? Ona tu kitu kidogo tumefanya hivi, sio takuwa lakini.
Nimekuelewa mke wangu. Nimekuelewa mke wangu.
Pole.
Nimekuelewa.
Shemeji, asante, mimi nitaongea naye zaidi.
Ah, sawa.
Ndio bwana, karibu bwana.
Asante ndugu. Mzee Mkojani, mimi nimekuja hapa. Kwanza samahani. Najua ulikuwa unapata pata usingizi kidogo hapo.
Ah, ni kweli bwana, si wengine usiku hatulali bwana, tuna engineer bwana, ma engineer sisi. Marubani. Tunaruka.
Kama unavyojua mzee wangu, au kama ulisikia nyumbani kwetu pale tuna kashughuli kidogo. Kwa hiyo na maana nadhani una taarifa unayo.
Ah, nilipata hizo habari kwamba kwa mzee Dakoka kuna harusi.
Ndio.
Lakini sasa nikawa sijajua ni binti gani anayeolewa.
Pale tunaozesha, kuna kabinti pale tunakaozesha pale.
Ah, mnaozesha.
Kuna binti anaolewa pale.
Ah, familia bwana pale imekuwa kubwa, alafu mimi watoto wa kike hawa kuwazingatia hivi bwana sina muda.
Na wao wanakuwa kama mchicha.
Watoto wa kike wanakuwa haraka haraka bwana.
Kama mchicha.
Mtoto wa miaka 15, 17 anaolewa, anafika huko anazaa, anachika, anarudi, anajibu jeuli, mambo tena amekuwa mengi, kawa mtu mzima, limama hilo la kuitwa bibi. Ah, watoto wa kike wanakuwa haraka sana bwana.
Basi ni hivyo. Sasa mzee, sisi tumekuja, mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Na shida kubwa, tuna shida na moto.
Moto? Moto ni wape mie?
Nikisema moto simaanishi kwamba labda huu moto unaowaka hapa. Namaanisha umeme.
Ah.
Pale tutakuwa na masuala ya mziki mziki na nini, mambo ya rusha rusha roho. Kwa hiyo na maana yale mambo yanaendana na masuala ya umeme. Kwa hiyo ni shida yetu, tumekuja hapa tuweze kupata umeme. Tuchukue waya tupeleke kule wa moto.
Bwana Somba ulinichanganya ulivyoniambia maswala ya moto. Nikasema ina maana huyu mtoto akaja kunitukana. Yaani harusi yao, wana mapilau yao, wanashindwa kukoka moto, moto ni ukoke mie niwatilie katika chepe niwapelekee wao watu wa daa. Sasa hata kuwasha moto hawawezi. Sasa rafiki yangu, hivyo mapesa mliokuwa nayo kwa Dar es Salaam mnashindwa kuweka umeme pale kwenu jamani?
Ndio.
Marehemu baba yenu angekuwepo hapo, umeme lazima sasa ungekuwa unawaka. Umeme shilingi 27,000 ulikuja umeme wa vijijini, umeme wa lea ule. Tumeweka umeme hapa kwa shilingi 27,000, ukipata fundi kukuwekea vijiwaya nini mpaka 60,000. Kweli ubosi, matajiri na hela zenu tunawaona, tunakuwasikia. Kwa hiyo bwana Somba huko ni balaa, akiingia kwenye mabaa anasema kabisa mupe murupe mpatie na mpangia mtu kreti la bia mkamo huu. Kweli unashindwa kuja kuweka umeme kwenu. Leo imefika shughuli unakuja kuombaomba umeme kwa majirani. Na kipato unacho unapasahau kwenu. Hiyo harusi umekuja mwenyewe. Siku ukifa unakuja na marafiki zako uliokuwa unakula nao bia huko. Haya, watakuja kukucheka aliyekuwa umekufa. Tunaona watu wanachekwa tayari, wapo kwenye majeneza yale. Mtu anasema ah, huyu bwana huyu. Yaani huyu alikuwa anajisahau sana, alikuwa akinunulia watu mabia, kufanya watu mabirthday. Kwao kapasahau. Wewe bwana umepasahau kwenu bwana, lazima tukwambie bwana.
Ndio mzee unaongea sana.
Ah, lazima niongee katika hili bwana. Katika hili lazima niseme wewe umepasahau kwenu na wewe ndo mtoto mkubwa kwenye familia.
Hilo ni kweli unavyosema, na unajua tena tukiwa daa kule vijana wengi tunakuwa tunajisahau. Bwana mimi nashukuru. Nafikiri hilo swala nimefanikiwa.
Hilo la umeme umefanikiwa, lakini lazima nikuchambe. Kwenye umeme umefanikiwa, lakini kukuchamba ni lazima ndugu yangu, lazima tunakumbushana baba yenu kashafariki.
Sawa. Ni sawa. Ni kweli.
Angekuwepo baba yenu lazima umeme mngeweka pale.
Sawa sawa.
Sasa hii ndo nyumba yenu ya mzimu, hii ndo matambiko ndo mnafanyia hapo.
Matam pale kila kitu pale.
Kila kitu pale. Alafu kingine sasa hapo kuna mchango mdogo mdogo. Umeme wangu mwenyewe upo wa shilingi 4,000 na uniti kama 10 sio 13. Mamiziki yale nayajua, yakianza kupigwa yale ni miziki ya miziki, vurugu, heka heka, mara huyu kachaji simu, simu zitakuwa nyingi, mara huyu kaja na pasi anataka mnyoshe nguo za ndani bi harusi, mara huyu kaja na ugoro, si mara yani hakadha, heka heka itakuwa kubwa. Sasa katika hiyo heka heka kubwa umeme lazima utaenda. Kwa hiyo bwana unichangia hata 10,000 nitie umeme huko.
Hilo swala la kuchangia mzee halina shida. Isipokuwa hapa sijakuja na kitu chochote.
Sasa
Mambo kule akiwa mazuri yashakuwa rushalozi kianza anza kule, mimi nafikiri nitachukua pesa nitakuletea tu. Hilo halina shida, shilingi 10,000 tu hamna tatizo.
au sio? Haya basi hamna shida bwana.
Nashukuru mzee Mkojani.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Sema umeongea maneno.
Mweke umeme bwana.
Haina tatizo.
Haya haya.
Sawa mzee.
Weke umeme bwana. So mnajifanya fanya mkoda, mnavaa nguo nzuri, masimu ya gharama, unakuta jitu linatumia simu milioni 2 kwao hakuna umeme. Hakuna maji, nyumba bovu. Huko Dar es Salaam ufahari ufahari tu kununua magari nini. Wekeni umeme bwana. Tutawasimanga mpaka mjute. Umeme naumie tu.
Mwanangu Kishandu, mnazi wenyewe ndio huu mwanangu. Siku ile nilipanda mimi, leo zamu yako ya kupanda.
Au si?
Ya. Mnazi wenyewe ndio huu.
Baridi. Mimi unaupanda mwanangu. Mimi naupanda huu hapa huu. Wewe sikilizia, sema nini?
Ya.
Piga rada, si unajua chai kibao, piga rada, piga rada mwanangu.
Ah, mimi nachola lada, mimi nachola jeshi langu. Oe.
Sio kama ndo mkuu. Piga rada ba mdogo.
Chani la kule lile, usilikose lile.
Wewe tulia. Oa Tulia ba mdogo.
Oe. Chapu kwa basi mwanangu, chapu kwa.
Umesikia mwanangu? Huku juu mimi sielewi, naona bahari mara naona nyoka mara.
Unaona bahari? Mbona mimi naona madafu au mwanangu, kama huwezi kupanda basi shuka mimi nipande, tutakamatwa. Kama huwezi kupanda shuka baba.
Unaona mimi nachoona huko unachukulia poa. Unaona mimi nachoona huko. Huku mimi naona vitu vibafu kushuka kwenye hapa siwezi. Hapa kushuka siwezi.
Kama huwezi mimi nishuke, kama huwezi nipande mimi.
Sasa nitashukaje hapa?
Ah, shuka basi mimi nipande.
Sasa hapo wewe mwanangu ujue unachukulia poa. Wakati mimi hapo mwanangu amepata makubwa ujue hapa wewe. Amepata makubwa ujue hapa, mimi sielewi ujue unachokiona huku juu afu kushuka siwezi hapa.
Kama huwezi kupanda mwanangu nije mimi kukuokoa, kama wewe naona umenasa nije basi kukusaidia. Shuka basi kama huwezi mimi nipande.
Kwani vipi jamani?
Kanasa.
Kanasa.
Mungu. Wa shuka basi mwanangu.
Bwana mchezea Mkojani.
Hey, jamani.
Wewe shuka huko.
Wewe shuka
Mtoto mdogo anateketea jamani.
Jiachie basi mimi nikudake.
Yaani wanaochokoza moto wa Mkojani lazima utomuunguza.
Hajamjua Mkojani.
Mkojani wewe.
Wewe shuka.
Jitahidi mdogo wangu. Jitahidi wewe usimchokoze Mkojani wewe.
Basi hapa patikane mtu mmoja akamuite Mkojani.
Kweli kweli kweli.
Bani nenda kamuite Mkojani.
Wewe
Wai bani.
Mtoto bado mdogo anateketea.
Kusaidia nini?
Kuna mtu kanasa kule shambani kwako anahitaji msaada wako kwenye mnazi kanasa.
Mwizi huyo eh?
Sijajua.
Basi niache kwanza nikasonge ugali.
Atakufa mzee wangu, atakufa, tukamsaidia sasa hivi.
Mwizi anatakiwa kufa. Mtu yoyote mwizi anatakiwa kufa. Huo ni Dar es Salaam huko, mtu akitiwa mwizi mtu anatoka na rungu, mtu anatoka na petroli, mwingine anatoka na tairi, mwingine kutoka na mkuki, haya, mwingine kutoka na maji, haya. Lakini yote kwa yote mwizi anatakiwa kufa.
Samani mzee, kamsaidia atakufa yule.
Nimsaidie nini sasa?
Tukamshushe pale.
Tunamtoaje mwizi? Mimi nimekwambia niko ndani nasonga ugali, alafu sichokijua na vidonda vya tumbo mimi. Kwa hiyo nife mimi, apone yeye mwizi ambaye kaenda katika shamba langu kaenda kuniibia nazi, afe kwa sababu mimi nimstareheshe shetani, kiti anakonda. We kuweza?
Siwezi, lakini ni msaada wako tu mzee wangu.
Sasa siwezi kwenda kumsaidia mpaka kale ugali ndani kwangu, naenda kusonga ugali. Bwana nimesema naenda kusonga ugali bwana. Kaa hapo mimi nisonge ugali. We.
Tamaa mbaya nyie, minazi ya watu hii.
Mnazi wa Mkojani huo.
Yaani wanakuchokoza moto wa Mkojani lazima umuuguze pale. Lakini jamani, mbona tangu Vani aende kumuita Mkojani muda mrefu hajarudi?
Na kwa ninavyomjua mie Mkojani, hapa hawezi kuja kwa ujeuri wake. Kinachofuata tumfuateni wote tukamlilie ndo atakuja.
Basi twendeni. Twendeni, twendeni. Wala twende kamu.
Bwana, oya. Ehe, kilikupata nini leo? Si niliwaambia tukifika mtakuta kashashuka. Si huyo hapo? Kweli. Wewe kilikupata nini kwa mnazi wangu? Ulikuja kuniomba? Una mamlaka na mnazi wangu? Wewe ni nani katika mnazi wangu? Bwana, si nimesema? Nimeshasema muda mrefu kwamba minazi yangu sitaki iguswe, kifupi mali yangu yoyote sitaki iguswe. Kila siku nasema, haya huyu kimemkuta kipi? E bwana, kimekukuta kipi bwana kunitia lawama mchana saizi? Usiniambie habari za kukusamea bwana. Nyinyi watoto mnajifanya wahuni. Nyinyi mnajifanya wahuni, mkiulizwa midomo inakuwa mirefu, mnaongea maneno yenu ya kiuni, mara sio nitakupiga mtama, mara sio mimi nafuta bangi, sio nafanya kitu gani kitu gani. Sasa jamani, mnisikilize vizuri. Mkaambizaneni huko katika majumba yenu. Kilichotokea leo kikijirudia siku nyingine, mkija kunifata napanda zangu gari nenda zangu daa. Yaani utaozea hapo hapo, unajua wale funza wale unatoka mpaka funza. Yaani hapo hapo ulipokumbatia mpaka unabakia kama jiskeletoni hapo hapo. Ng'ombe wewe. Hapo hapo. Tumeelewana jamani?
Tumeelewana baba.
Nimesemaje? Nimesemaje?
Siku nyingine asirudie.
Nimesemaje?
Siku nyingine asirudie.
Asipande mtu tena.
Asipande mtu katika minazi yangu. Hata wanyikeni basi. Mbona vipi?
Safi vipi wewe?
Kwema?
Kwema.
Ndio unaondoka?
Da hiyo.
Ndio safari ya da?
Kama kawaida.
Sasa wewe bwana vipi bwana? Wewe bwana ina maana umeshindwa hata kuja kuniaga? Haya usiniage basi. Umekuja mwenyewe vizuri nyumbani kwangu ukaniambia bwana Mkojani nataka umeme kuna harusi. Nimekupa umeme. Leo hii ule umeme mkautumia wote, kulikuwa kuna uniti zangu mule mkatumia, makubaliano tuliyokubaliana shilingi 10,000 huku niletea. Haya basi njoo uniage basi, niambie baba nimekwama. Unaondoka tunafanya kukutana njiani mimi na wewe.
Kwani mzee unataka kuniambia lile swali lilikuwa serious?
Serious nilikuwa nataka hiyo hela, tulikubaliana bwana.
Basi mimi kwa taarifa yangu, yani nilipokuwa navijijua mimi mwenyewe, nijua yale mambo ni ya kawaida tu. Umeona umeongea tu pale yameisha. Alafu mzee, yale mbona mambo madogo tu. Eh? Kuna kufa, kuna leo na kesho. Unataka kuniambia ile shilingi 10,000 nikikugea leo ndio itakuzika? Acha kumaindi vitu vidogo mzee wangu bwana. Yale mambo ya kawaida tu kwa binadamu.
Tuachane na yale mambo wakati mwenyewe ulikuja kusema umeomba umeme na utatia luku. Kwa nini unipi hiyo hela bwana na kuniletea mambo yako Dar es Salaam bwana? Wewe vipi bwana? Nipe 10,000 yangu bwana.
Mzee, mbona nakuona kama vile una panic hivi?
Nimepaniki kweli.
Achana na mambo hayo bwana mzee bwana.
Ah, unanijibu jeuri. Sasa nakwambia hivi, utaona
hapo hapo. Hilo neno utaona ndio nilikuwa nalisubiria. Yaani hiyo kote huko ulikopo unazunguka. Nisikilize mzee. Nakumanya vizuri kabisa. Hapo nishazipata taarifa zako sana. Wewe ni mkuda. Wewe ni mkuda na ni mchawi. Kijiji hiki chote wanakuogopa wewe mchawi. Sasa watakuogopa wao wajinga wanzio, sio kwangu mimi. Umeelewa? Mimi naitwa Somba Dida Kuka, mtoto wa Kiburugwa, mtoto wa Kimbiji, kote wananijua. Wewe mshamba mshamba tu. Naomba nipite mzee.
Eh?
Amsha.
Uko serious?
Wewe nini?
Asante baba.
Sasa kwa taarifa yako, waambie na wachawi wenzio, waambie Mimi ndo naitwa Somba D Dakoka.
wachawi wenzangu. Sawa sawa.
Kata kibao mimi.
Bana vizuri sana baba.
Ndio, mchawi utakuwa mchawi wewe. Mchawi utakuwa mchawi wewe, kunguru wewe.
Sawa.
Ndio.
Asante baba.
Toka babako nani?
Umekuwa.
Acha nikue.
Watoto wa Dar es Salaam hao. Watoto wa Bongo. Watoto kutoka Dar es Salaam. Nakushukuru baba. Napigwa mie. Napigwa leo hii. Kweli ujefuje umbika napigwa.
Najua sasa.
Wewe bwana kweli mtoto wa Bongo, watoto wa Dar es Salaam hao. Wakuru wakurungwa. Wakubwa napigwa. Sijawahi kupigwa katika ardhi. Wewe bwana leo umepitiliza leo. Wewe safi sana. Wakupigwa mie. Bwana hii. Wakurungwa, wakuru. Kazi hii mmenipa wenyewe, sikuitaka. Sikuichagua, sikuitaka, nilikuwa sitaki, mkawa mnanichukua usiku, mnanitia katika ungo, tunaenda Dar es Salaam, tunatoa watu nje, tunafufua watu makaburini, unga huu ni mifupa ya maiti. Sasa leo hii mimi wakupigwa na mtoto mdogo barabarani. Wakurungwa kokote mliko. Kwani narunguza kuna ngoma, kwani narunguza kuna ngoma, Kigoma cha Mwitango Mwiro. Kwani narunguza kuna ngoma, kwani narunguza kuna ngoma, Kigoma cha Mwitango Mwiro. Aitangwa na kifo Mwiro. Wakurungwa, wakurungwa sasa. Napigwa mie. Afu wakurungwa.
Ulikuwa wapi? Mbona umechoka kwanza?
Ilikuwa zangu lodi huko sometime moja, si unajua lazima uchole chole mitaa, ujue mitaa, ujue sheria zote, unajua.
Utauponza.
Ah?
Basi bwana. Sikia mume wangu. Mimi nilichokuitia hapa nataka nikwambie hivi. Unajua kilichotutoa Dar es Salaam? Harakati zako, kukaba watu, utata, yaani ukorofi wako wewe ndio umetufanya tutoke Dar es Salaam.
Tumekuja huku kujificha.
Sheria.
Naomba yale yote uliyokuwa unafanya Dar es Salaam, mume wangu, achana nayo basi. Zile nguvu ulizokuwa unatumia kukaba watu, kuibia watu, zitumie shamba.
Mamtu, mimi nimekuelewa sana. Tena sana zaidi ya sana. Unajua sometime moja mimi mwenyewe tikeli, alafu sheria zangu zinakuwa galula. Nakuwaga ipingwi mbele yangu. Unajua kutusha kuwa shamba. Alafu kiangalia sometime moja unaweza ukapita road ile umeamka asubuhi, lakini kwenye mazingira yote huwezi kukuta hata raia mmoja. Hata kusema bwana huyu hapa kolo huyu, ngoja kwanza nisikilizie milio, si unajua? Akiingia kwenye kitanzi ameingia, lakini hamna. Yaani ukile tab asubuhi tu unamkuta mtu yuko mishemishe zake, akabeba jembe lake, anaingia zake chaka. Sasa unafikiri unamfanyaje mtu kama wewe? Si unataka ile kwa Mungu mwenyewe unaenda kupata dhambi tu. Ushanisoma. Kwa mimi mwenyewe nikajua mimi mwenyewe itikeli. Mimi mwenyewe nakuangalia afu ile najua kabisa wewe ndo mama mtu, yani wewe ndo kila kitu. Kwa mimi siwezi kuandafia mambo ambayo yatakuwa yameenda long kwangu afu nikakukosea adabu. Mpaka mwenyewe tumetoka town tumekuja huku ni kwa sababu ya nini? Respect. Umeni respect mimi. Ni mapenzi ujue. Kwa hiyo mimi naamini kabisa nitabadilika. Make sure I'm telling you lazima ni change. Unajua hata ukipita ile dakika moja mbili tatu maisha yanaenda baridi barafu. Ushanielewa? Kwa amini kwamba hivyo yani. Kikubwa ni kurespect, ushajua kwamba huyu ni mume wangu. Unajua mimi sipendagi dharau.
Naelewa.
Watu wadogo kwa wanazingua unajua jinsi gani najua kuwakanda na wafinya yani.
Sawa mume wangu. Nashukuru kwa kuwa cha kwanza umenielewa. Kwa sababu wanasema mme anaweza kuvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kama tumeamua sasa tuje tuanze safari mpya huko, tuiendeleze.
Yeah. Au sio?
Shambani ndo nyumbani kwetu, shamba ndo kula yetu, na huku tumebarikiwa mume wangu, kuna msimu wa mpunga, wa mahindi, maisha yatakuwa tu mazuri.
Yeah. Tikeli mimi mwenyewe naona mbona mama mtu. Yaani hilo swala kuniambia masamaki yani ile no, kweli huko sio poa, huko kweli ukweni.
Ulo.
Ukweli hiyo vipi wewe ulo umetokea wapi?
Ndo utulie tena sasa.
Asema sasa mimi hapo unajua nafikiria vipi mama mtu? Yaani kwa sababu tayari nishakuwa sehemu yangu chimbo ya kujificha ishaonekana. Mimi nataka hapo nipige kitu kimoja, nataka nitolee mtoto mkali, si unajua. Ile mama mtu ile macho hadi nini ukitembea huko ile ula ula msamba mbele ile. Hatujafilimba ulembe, inapingwa haipingwi dadi, yani ile sheria yani wenyewe wanakijua, unajua da kweli ninja uko na mtoto huyo, si unajua.
Sawa.
Yeah, hivyo kwa mimi mwenyewe najua mama mtu, mimi mwenyewe sheria, mimi mwenyewe itikadi, mimi mwenyewe yani haipingwi ikatai. Inapingwa kwani?
Haipingwi.
Inapingwa, njoo ni chumu hapa.
Haipingwi.
Sogea. Wow. Ah, hatari. Ah. Watoto wadogo wasicheze na mazingira yangu kabisa.
Sawa bibi, sijali.
Kitoto hicho nakisubiri.
Sijali.
Ula ula msamba mbele kitoto anajibu, hatujafilimba ulembwe dadi. Si unajua itikeli.
Sawa bwana. Haipingwi.
Habari.
Haya. Hey, mambo. Latifu.
Au si? Hiyo yani safi, si unajua.
Kaka zangu, anaitwa Isaac, anaitwa Kibo.
Ah, okay. Ah, maninja.
Shemeji yenu.
Masela ogo.
Yeah.
Mwamu zangu hao. Safi nakubali.
Sister, shemeji yetu anaitwa nani?
Anaitwa Nagwa. Yeah.
Oh, anaitwa Ngoma Nago, bendera chuma, mlingoti chuma, ula ula.
Inatosha basi. Yeah.
Nini sasa na Yesu najiachia kwa mashemela.
Okay. Jamani, nashukuru kwanza nimewaona, maana kitambo, si unajua shemeji yenu mgeni huku, mimi ndo mwenyeji.
Yeah.
Sasa nilikuwa naomba mkipata deal zozote mumshirikishe.
Basi sister, hilo toa shaka, toa hofu, uko madili kama yote.
Sawa, sawa.
Unaona?
Nashukuru.
Ila kikubwa shemeji, madili yetu sisi tutayaweza. Tunahusika sana na beach boy. Beach boy kama unavyojua sisi tunahusika sana na masuala ya uvuvi.
Au sio?
Unaona, jua letu, mvua yetu. Unaona?
Tikeli.
Kama hivyo utaweza kufikiri navyo fresh.
Sawa. Ila mimi labda ni watu hofu, si unajua? Mimi najua kwamba si wenyewe wauni afu itikeli. Hakuna kazi ambayo ile muuni anafanya alafu anaandafia. Si unajua? Ile ngingi chuma chuma tunapambana nayo. Mimi siandafii misho yoyote ni kichwani kwangu kwenyewe hapo shona. Hauna ngopa mama.
Mungu.
Mimi kazi yote nafanya itikeli yani, si unajua? Uko mabichi nini sana tu mbona sheria. Ya.
Hakuna kucheka na mkuda, nyinyi mnajua kulungwa bwana.
Umeona?
Yeah, mimi kama vile ndugu yenu yani. Unda mama mtu.
Bwana haina shida, sisi tumekupokea nini ile.
Fresh.
Ngoja sisi tuingie maskani hapo.
Yeah.
Fresh. Ukiwa fresh utatustua.
Tutaibukia.
Haina noma mwanangu.
Haya.
Atatustua shemeji.
Oya sheria.
Haya, asanteni.
Poa poa. Oya baridi wa kulungwa.
Baridi haina.
Hizo. Tulia. Tulia. Oya sikiliza.
Nimetulia baba. Ah.
Wewe ndo Don Town, Don Village au sio?
Sawa sawa.
Sikia, umekutana na Masesela 26 6 na 9 zote namba mshamba ta.
Nimetulia. Ah. Oya. Utaki na simu? Hai, bwana. Oya. Kuna simu utaki?
Ah? Kuna chukulia mikolo au sio? Oya sikiliza, unayo simu?
Nayo bwana.
Sheria.
Ah.
Nipe chap kwa.
Bwana hiyo hapo kwenye shati.
Baridi.
Hiyo hapo ndugu yako. Alafu kuna wallet unachukua vitu nusu nusu bwana, ukimkaba mtu chukua vitu vyote bwana, tunapoteza muda eh.
Tulia basi, mbona nipigia ndombolo, unaleta mimi ndombolo?
Hakuna ndomboro. Chukua. Usitumie nguvu bwana.
Shamba. Valia valia tu, si ndio? Unatuchukua si makolo. Si so makolo, si 26.
Bwana nataka nikupe hongera bwana.
Au sio?
Wewe unajua kukaba. Yaani unamkaba mtu aumia atoki damu, haumii simu yoyote. Katika maisha yangu sijai kuona mtu anaokaba namna hiyo. Yaani unakaba ki South Africa. Yaani kule South Africa ukishapigwa roba kama hiyo alafu kuna maneno anaongea utasikia nikusanja wena naiburu ishidaba mwa namutulia mbalia mfipa bwino naiburu kila mtu chama langu.
Au sio?
Safi mwanangu.
Sheria kali, itikadi kali.
Itikadi kali kweli Wewe nimekukubali.
Wewe ndo Don Town. Umekutana na Masesela.
Rasta. Wewe umekaba vizuri. Ah.
Au sio?
Wewe umekaba vizuri.
Sheria.
Sheria kweli. Alafu nikwambie kitu. Utaona. Wewe utaona. Nakabwa. Dunia sema manshuka ninywe chai. Nakabwa. Ah! Kweli leo nimekubali. Ukistaajabu ya Tanzania, hujayaona ya Uganda yanalohusiana na masuala ya uganga.
Nini shida?
Oh, sikia. Nimetoka kumkanyagia kolo, si unajua dakika za mwisho ile madharau hatupendi, si unajua? Hamna kushangaa, hamna kudedea, si unajua.
Nagwa nikwambie mara ngapi mme wangu? Unataka niongee yani kauli gani labda ndo unielewe? Unataka yani nikushauri nini kila wakati wewe? Tumeshaongea mambo hayo kwamba mme wangu tumetoka Dar es Salaam, kilichotutoa Dar es Salaam unakijua. Tabia zako za wizi zimetufukuzisha kule Dar es Salaam. Unakuja huku tena unaanza mambo hayo hayo. Tulikubaliana. Hizo nguvu zako unazotumia kukabia watu, kuibia watu, tuzitumie shambani. Au sio hicho tulichokubaliana?
Mimi mwenyewe najua kabisa kama huyu kolo, huyu mshamba huyu namjua huyu wa leo. Ushanisoma? Yule mtu amekuja yule wa leo leo, yani yule wa leo kabisa mbichi hapo anaonekana yule Mpemba, si unajua Wapemba itikadi zao. Yaani leo ajifanyie ndo faza nini ananisabia micheje mbele yangu. Mimi mwenyewe macho yangu macho ya sungura haya. Muda wote nang'ata na kupuliza, si unajua. Kama mtu nimekwambiaje ili hapa tambo baridi barafu digi li michenji hapa hii kaitoa, si unajua tambo kama ili tunaishi. Sometime moja ile yenyewe inatusukuma siku mbili tatu. Hasa unapoletea ung'ang'ani wako ning'ang'ania ndo nini sasa?
Oh, makolo na wajua sijui nini. Mme wangu, usikijadili kitabu kwa muonekano wake wa nje. Nimeshaongezwa kauli mara kibao, mume wangu nakwambia, achana na mambo ya wizi.
Kwa hiyo unachukulia baridi, unachukua twist kinyonge. Sikiliza, mimi navua makolo. Yaani kama kolo mtoto mdogo anajikatisha mbele ile, anataka kujionea mwamba, anakaa hapo muda wote digi chali. Yani mimi nakubali kupokea kesi yoyote. Hakuna kucheka na mukuda, digi chali.
Sikia babangu, wala tusifike mbali, tusichoshane. Unayoyatafuta utayapata, sawa?
Usinishirikishe kwenye mambo yako. Ukiharibu huku utajua wapi unipeleke baada ya hapa. Ila kumbuka, ngozi ya nguruwe haiwambwi ngoma.
Vyombo. Isibeni.
Hebu acha masiala yako bwana.
Pemba, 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 Pemba. Yahe, yahe, yahe. Pemba, Pemba. Ng'ombe kumbe unijui. Bo. Bo. Au, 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 au. Taki, taki. Au. Taki, taki. Taki huko. Taki. Taki. Wale. Cho. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Napenda unavotingisha wowowo. Napenda unavokatisha wowowo. Napenda unavozungusha wowowo. Masela pokata pokata po. Wanangu hapo. Napenda unavotingisha wowowo. Mwanangu na wewe katika wewe. Napenda unavozungusha wowowo. Mwanangu unavozungusha wo. Masela wote peponi. Yeah, peponi. Yeah.
Tunaenda peponi.
Kiukweli wifi tumekuja, lakini hali ya kaka sio nzuri kabisa. Sio hata inakuwaje?
Kwani jamani, ni tatizo gani ambalo limetokea mpaka Nagu amekuwa katika hali ile? Maana imekuwa ni ghafla sana.
Kiukweli alimuibia Mpemba.
Mpemba?
Ndiyo.
Ni Mpemba au Mkojani?
Nahisi ni Mkojani kwa sababu huwa anakilia pia anamtaja.
Anasema Mkojani.
Ndiyo.
Huyo Mkojani ni mtu hatari. Yaani imagine kwamba kuna rafiki yangu alimfunga kwenye draft tu. Katika ile kucheka cheka, kushangilia nini. Mkojani kakasirika. Akamwambia utaona. Na kamuua.
Mpaka amemuua mtu kwa sababu ya drafti. Sasa itakuwaje kuhusu ndugu yetu kaka?
Mi nadhani hili tatizo tayari limeshakuwa kubwa, alafu imekuwa ni ghafla zaidi. Kwa hiyo mimi cha kushauri tumtafute mganga ili mradi tu tutatue tatizo la Nagu arudi katika hali yake ya kawaida, lakini tukiendelea kukaa kimya litakuwa ni tatizo kubwa zaidi.
Mganga?
Kaka hapa hapo aliposema, mimi nina mganga wangu anaitwa Chanzulu, ni mkali vibaya mno. Naomba nimpigie simu basi aje mara moja.
Tulia, tulia. Oya, polisi, oya, polisi masela, oya. Oya, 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 oya. Oya, wanakuja. Wanakuja wengi, alafu wale machizi wenyewe wale, si unajua wananyonga nyonga bangi pale nini, wanakuja na wanao kibao. Oya, oya, masela zangu hao. Oya, wanangu. Oya, mbona mnawakamata machizi? Oya, machizi ni wa kwangu, masela wako. Oya, vipi mmekula wanangu? Oya, mmekula? Mbona mnalishika kama hivyo? Oya, umekula? Hapo sister, ujue sister mrembo afu kitambo na kutamani, si unajua machizi ngingingi.
Ngoja basi.
Ni achani bwana.
Jamani, ndugu zangu, tumemwangalia mgonjwa anaonekana amepigwa jini aina ya kusi.
We.
Huyo jini aina ya kusi yupo katika mfano wa ndege mweusi.
Tiki.
Binadamu wabaya sana. Ndege aina ya kusi ametengenezwa na mamumiani wakishirikiana na Subiani.
Ukajani. We.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kumtoa, lakini huyu hawezi kutolewa na mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi, mganga kutoka Afrika Mashariki na Kati, Instagram na Twitter. Tutaimba nyimbo ya pamoja ili tuweze kupata nguvu moja ya kumtoa huyo jini katika mwili wa binadamu. Tuko pamoja jamani?
Sawa sawa.
Cha nyumba cha nyumba umanyumba ngaloleva wanu cha nyumba. Cha nyumba cha nyumba umanyumba ngaloleva wanu cha nyumba. Blemende blemende ye. Blemende blemende ngokwa. Asubiani wetu kawinde ndege. Subiani wetu kawinde ndege. Bendera mumeyani mwayo na inogile. Bendera mumeyani mwayo na inogile. Subiani wetu kawinde ndege. Subiani wetu kawinde ndege. Bendera mumeyani mwayo na inogile. Bendera mumeyani mwayo na inogile. Subiani wetu kawinde ndege. Subiani wetu kawinde ndege. Bendera mumeyani mwayo na inogile. Bendera mumeyani mwayo na inogile. Subiani wetu kawinde ndege. Subiani wetu kawinde ndege.
Puliza, oya machizi puliza.
Cha nyumba cha nyumba cha nyumba cha nyumba manyumba ngalo cha nyumba cha nyumba nyumba ngalo cha nyumba.
Oya puliza. Oya tulia. Tulia.
Cha nyumba cha nyumba manyumba ngalo
Niacheni bwana.
Ndugu yake mmoja aje pembeni mara moja.
Taku.
Wewe mwenye ndugu yake aje.
Jo.
Pale kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea. Na mimi mganga Chanzuru kutoka Madoto sijawahi hata siku moja kushindwa. Unamwona pale wakati ananikimbilia, ananirukia, analetea yale mazegele mazegele yake. Unajua huyo jini haina akusi. Ana mtindo, anakuja kama anakuchekesha chekesha na nini pale. Ni mfumo wake wa kutoka na kumwingia mganga. Alafu unakuwa ni ugonjwa mbaya sana kwa mganga. Lakini mimi kwa jicho langu nimeelewa. Kuna mtu mmoja anamtaja pale anaitwa Mkojani. Mkojani ni nani?
Mkojani ni mzee wa hiki kijiji.
Kama
ndiye mtu ambaye aliibiwa simu na pochi.
Kwa hiyo huyu kijana alimkaba huyo Mkojani.
Ndiyo, na baada ya kumkaba tu ndio ikatokea hayo.
Basi kuna kitu kibaya sana amemfanyia. Naomba unielekeze kwa huyo Mkojani haraka sana.
Kwa Mkojani si mbali kutoka hapa. Ni unanyosha barabara moja kwa moja. Hapo mbele utakutana na mfenesi. Kutoka kwenye mfenesi unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ndio nyumba ya Mkojani. Nje utakuta limeza hivi la mnazi.
Ndio hapo anapokaa.
Ndio kwa Mkojani.
Rafiki yangu. Rafiki yangu njoo.
Mfunge kamba huyu. Na
Rafiki yangu njoo. Rafiki yangu njoo. Rafiki yangu wewe. Oya wewe.
Oya we, mimi ndo Mkojani, unasemaje?
Wewe ndo Mkojani?
Sendi sehemu yoyote.
Wewe ndo mganga eh?
Ah. Baba, mimi nina uganga wapi? Njaa tu hizi zimesababisha mimi nije hapa kufanya hizi tiba. Mimi ni mganga tu wale wa kwenye simu wale tunatibia kwa njia ya simu. Sema hii sasa imetokea kwa sababu hela ndefu, mkwanja mrefu umewekwa pale. Ndio maana nikasema sasa kila nikipiga piga yule bwana anamtaja Mkojani, nikasema nimtafute huyo Mkojani kama vipi aje anisaidie. Yaani lengo na mazumuni ni kukutafuta. Kama vipi tukae chini tubageni ndugu yangu.
Ah, yani hapo kama kuna hela sasa tunaiweka pasu kwa pasu. Maanake wewe umevamia katika miji ya watu. Sisi ndo wazee wa hiki kijiji, tuna vitu vyetu tumeviweka. Nimekuona, nilikuwa niko ndani nimelala, ulivyoanza vurugu zako za kuja nyumbani kwangu kuna sehemu ikanivuta. Nilianzishe.
Au usilianzishe baba. Hii ulionipigia tu hapa tayari advertise tosha. Nashukuru. Nimeamini kabisa wewe ni noma. Wewe ni noma.
Ah. Sio?
Mimi nachotaka unisaidie baba. Na matatizo mimi nina familia na watoto watano na wanakula kama viwa vijeshi kwa siku sio zaidi ya kilo 2 kilo 3.
Ah. Ah. Baridi, twende.
Sasa tukifika pale lazima useme kwamba mimi ndo nimefanya mambo yote kama mganga. Alafu wewe huko kama nimekupiga jini kibidubidu umenikubalia, ndio maana tunataka kumalizia pale.
Hiyo sitaki.
Mtaalamu nani bwana Mkojani?
Bwana.
Twende bwana ukamsaidie tu pale. Si nimekwambia kuna fungu.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi hapa naitwa Chanzuru.
Nzuri.
Natokea Mbwade maeneo ya Madoto karibu na Ludewa pale Kilosa ndo msalabani.
Ah, twende.
Sawa.
Usirudie tena.
Rudi baba, tarudi
Iende lakini mimi nataka. Kwa nini usipate? Nimemtia usingizi ili mradi niweze kuwapa risala, niweze kuwafundisha dunia watu wanatakiwa kuishije. Hiki mnachokifanya leo kama familia, kutafuta mganga ili aweze kuja kumtibia, mlishindwa nini hapo awali? Mkakusanyana, mkatafuta biashara, mkamfungulia akaweza kujipatia riziki zake za halali, mpaka anaingia katika hali ya kuiba. Haya, mfano alivyoniibia pale, ningesema nipige kelele za mwezi, mwene rungu haya, mwene kitambara haya, mwene mafuta ya taa haya, mwene upinde haya, mwene tairi haya. Wangetoka kila aina ya binadamu wakaja wakamtia moto akawa majivu. Je, sisi mngekuwa na nguvu ya kutafuta mganga mrudishe katika hali yake ya kawaida? Jibu ni hapana. Sasa basi, mimi nawaambia kitu kimoja, asiyefunzwa na ulimwengu atafunzwa na dunia. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Thomas anashindwa kuishi vizuri. Kuna wengine si hatuna nguvu, sisi wengine hatuna nguvu, tunajua tuna kuinjinia vipi, unatulia, namrudisha katika hali yake ya kawaida. Lakini iwe mwanzo na mwisho kusikia anafanya kitu chochote cha kikorofi na cha kipumbavu, hili litarudi katika familia nzima. Navunja chungu, nikivunja chungu ni ukoo mzima, napiga kitigo. Tulia, tulia bwana, acha kelele bwana.
Patafu.
Ah, tulia bwana. Amka. Tulia. Tulia. Do you remember me? Do you remember me?
Yeah.
Unanikumbuka vizuri?
Yeah.
Sasa binadamu hawatakiwi kuishi hivyo. Nilikwambia wewe unajua vya mchana, sisi tunajua vya usiku. Nilikwambia maneno yangu.
Yeah.
Utakuja kudhurika, bado wewe ni nguvu kazi ya taifa. Sasa kuanzia leo nimekuwekea alarm. Nikisikia umemwibia mtu, nikikuona katika mitambo yangu, unakwenda chuma ubao.
Sheria.
Usiseme sheria, sema ndio mkuu.
Saa mkuu.
Bwana itikie vizuri, sema ndio mkuu.
Saa mkuu.
Unanikumbuka? Wewe nakuuliza marasta, unanikumbuka vizuri? Tuache masuala hayo. Mama, nadhani unakumbuka malipo yetu. Pale pale tulipoishia na kupatana. Naomba unipe hiyo hela, alafu kazi ninayofanya ni kubwa sana. Ika kumrudisha huyo soma siara.
Mwongo. Wewe hujamrudisha huyu. Bwana nyinyi, hana uganga, usinikanyage bwana, hebu niache bwana.
Usitulie.
Bwana, wewe usiniambie tulia bwana, nitakuchinjia sasa hivi. Huyu bwana sio mganga.
Huyu ni tapeli, ni TP Mazembe. Hana uganga wowote, hajafanya kitu chochote. Bila mimi tu kutaka kurudisha hii hali ya huyu bwana mkubwa huyu msingi, asingeweza kufanya kitu chochote. Na kuanzia sasa hivi nakupa onyo. Huu utapeli wako nitakufuatilia, nitakufunga alam. Kokote utakapoenda kwenda kufanya utapeli. Kokote utakapoenda kwenda kufanya utapeli, nitadili na wewe. Wewe sio mganga. Mama, hiyo pesa nipeni mimi. Na mkibisha mtaona.